Nisamehe ni stori iliyoandaliwa na Athmani J anayepatikana kwa simu namba 0672 82 58 58 na kudhaminiwa na Mudhihili Story Production inayopatikana kwenye YouTube channel inayoitwa Mudhihili Story Production, ambao pia unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0747 89 75 97 na kusimuliwa nami msimuliaji wako TheParrotSound ninayepatikana kwa WhatsApp namba 0686 01 45 41. Karibu.
Sehemu ya 10. Asubuhi na mapema ya siku nyingine iliyofuatia, nayo iliweza kufika na ilimkuta Zinduna akiwa yupo amejilaza kitandani kwenye jumba la kifahari la Mr. Mapesa. Zinduna kajiinua hapo kwenye kitanda na kuketi kitako, halafu akamwangalia Mr. Mapesa ambaye alikuwa bado amelala usingizi mzito. Jamani, hivi ni kweli naenda kuomba talaka yangu kwa mume wangu Musa kwa sababu ya huyu mzee? Zinduna alijiuliza moyoni mwake huku akiwa bado anamwangalia usoni Mr. Mapesa ambaye alikuwa anakoroma kwa sababu ya usingizi. Kiukweli Zinduna ndani ya moyo wake alikuwa anampenda sana mume wake Musa, hivyo kitendo alichoambiwa na Mr. Mapesa cha kwenda kuomba talaka kwa Musa kilimuumiza sana moyoni, kwani alikumbuka mbali sana kuhusu maisha aliyoishi na Musa tangu wapo kule kijijini kabla hata ya kuja hapa mjini Dar es Salaam kutafuta maisha yaliyo bora zaidi. Pia kitu kingine kinachomfanya azidi kumpenda sana Musa ni kuwa alikuwa ndiyo mwanaume wake wa kwanza wa kumuingiza kwenye ulimwengu huu wa mapenzi na kuyafurahia. Zinduna machozi yakaanza kumtiririka machoni mwake na kupelekea kuanza kulia kwa sauti ya kwikwi. Kilio hicho cha Zinduna ndiyo kikamfanya Mr. Mapesa ashtuke kutoka usingizini na kushangaa kumwona Zinduna akiwa analia. Oh, vipi tena mrembo wangu Zinduna? Mbona unalia baby? Mr. Mapesa alimuuliza Zinduna huku akimwangalia usoni. Zinduna hakujibu neno lolote zaidi tu aliendelea kulia machozi. Sasa baby, hivyo unavyolia bila kuniambia sababu inayokufanya ulie, mimi nashindwa kabisa kukuelewa. Kama ni hiyo talaka kwa huyu mume wako, sio lazima ukaombe. Kama vipi unaweza kurudi tena kwake. Kuhusu mimi, nitatafuta mwanamke mwingine, kwani wanawake wapo wengi sana na warembo kukushinda hata wewe. Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya kujiamini. Zinduna kajifuta machozi, halafu ndiyo akamuuliza Mr. Mapesa, unanipenda kweli au unataka kunichezea tu mwili wangu? Zinduna alimuuliza Mr. Mapesa.
Hapo Mr. Mapesa akacheka sana. Kiukweli nakupenda sana mtoto mzuri Zinduna. Kwa hakika wewe ni mrembo sana. Umenivutia. Ninachotaka wewe ni kwenda kuomba talaka kwa yule mume wako fukara ili nipate kukufurahisha mapenzi na wewe. Mr. Mapesa alisema huku akiwa anachezea nywele ndefu za Zinduna. Sawa mpenzi wangu, mimi nimekubali kwenda kuomba talaka yangu, lakini naomba usiniache tafadhali huko mbele ya safari. Zinduna alisema huku akiwa anaonyesha wasiwasi wake kwa huyu Mr. Mapesa. Kamwe haitowezekana mimi nikuache wewe mtoto mzuri kama wewe. Tena baada ya kupewa hiyo talaka, mimi nitafanya mipango ya kukuoa kabisa uwe mke wangu wa ndoa. Mr. Mapesa alisema huku akitabasamu. Basi Zinduna aliweza kufurahi sana baada ya kusikia hivyo. Kiukweli Zinduna hakuwa anampenda Mr. Mapesa hata kidogo, bali alikuwa anampendea kwa sababu ya hizo pesa zake na siyo mapenzi ya kweli. Wao jamani, nimefurahi sana mpenzi wangu, nakupenda sana. Mwah. Zinduna alisema huku akimwagia bonge la busu zito mdomoni mwa Mr. Mapesa. Upande mwingine nao, kule nyumbani kwa Dr. Suzi, maeneo ya Kijitonyama, kwenye majira hayo ya asubuhi, inamkuta Dr. Suzi msichana huyo mrembo sana akiwa yupo bafuni anaoga ili apate kujiandaa kwenda huko Vingunguti ambapo ndio anaishi Musa kule nyumbani kwa dada yake mara baada ya kutoka hospitali. Hata kama Musa ananichukia sana, lakini mimi kiukweli sitoacha kumpenda, Dr. Suzi alijisemea moyoni mwake akiwa bafuni anaoga. Hisia kali za kimapenzi zilikuwa zinamsumbua sana Dr. Suzi kwenye mawazo yake na hata mwilini mwake pia, kwani kwa muda mrefu aliokaa bila kufanya na mapenzi na mwanaume yeyote kulimfanya achoke kabisa kuvumilia. Ni wewe peke yako Musa ndiye ninayetaka kukupatia zawadi hii. Sasa mbona unanikataa jamani? Dr. Suzi alijiuliza peke yake kwa sauti ya kulalamika kama vile yupo na huyo Musa humo bafuni. Nimechoka jamani kuumia moyo wangu. Miaka 3 inatosha sana kwangu, hii imekuwa ni mateso. Musa, naomba unitoe kwenye mateso haya jamani. Baada ya hapo akatoka humo bafuni na kuelekea hadi chumbani kwake kwenda kujiandaa kwa kuvaa nguo zake nzuri ili aweze kwenda kumwona Musa, kijana ambaye ametokea kumpenda sana kutoka ndani ya uvungu wa moyo wake. Upande mwingine nao kule Vingunguti, nyumbani kwa dada yake Musa, kwenye majira hayo ya asubuhi yanamkuta Musa akiwa amejilaza kitandani ndani ya chumba hapa nyumbani kwa dada yake. Licha ya kuwa tayari Musa alikuwa ameshaamka, lakini bado aliendelea tu kujilaza hapo juu ya kitanda, huku mawazo mengi sana yakitawala kichwa chake. Zaidi alikuwa anamfikiria sana Dr. Suzi, kwani na yeye tayari ndio hivyo tena ameshaanza kumpenda sana msichana huyo mrembo. Kiukweli yule msichana ana mapenzi ya dhati kwangu, kwa nini nisimpende jamani? Kuhusu Zinduna sitaki hata kumsikia, amenisaliti kwa sababu ya umaskini wangu. Musa alijisemea peke yake moyoni mwake huku akiwa na tabasamu. Najilaumu sana kumkataa Dr. Suzi, kwani yeye ndio mwenye mapenzi ya dhati kwangu. Musa alijisemea moyoni mwake. Halafu baada ya hapo akanyanyuka kitandani na kuelekea nje ili apate kupiga mswaki na kujisafisha mwili wake kwa asubuhi hiyo. Huko upande wa nje kabisa wa nyumba hiyo, hapa nyumbani kwa dada yake Musa, anaonekana dada yake Musa akiwa anafagia uwanja mbele ya baraza ya nyumba hiyo. Mara ghafla, akiwa bado anafagia, dada yake Musa akaweza kuiona gari ndogo ya kifahari sana aina ya Toyota Lexus ikiwa inakuja hapo nje.
Dada yake Musa akashangaa sana kuiona gari hiyo. Ni nani tena huyu amekuja na hii gari? Dada yake Musa alijiuliza peke yake moyoni. Gari hiyo ilikuwa na vioo vya giza, hivyo ilikuwa ni vigumu sana kwake kumuona anaendesha gari hiyo. Baada ya muda mfupi, gari hiyo ikaweza kusimama kabisa na halafu mlango wa upande wa dereva ukafunguliwa. Kumbe alikuwa ni Dr. Suzy ndiyo amekuja hapa na hiyo gari. Wao jamani, kumbe ni wewe hapo dokta. Hapa nilikuwa nawaza na kujiuliza ni mgeni gani huyu? Dada yake Musa alisema kwa sauti ya furaha sana na kwenda kumkumbatia Dr. Suzy. Ndio mimi hapa jamani, ni yule ninayeteseka na mapenzi kuhusu kaka yako Musa, au kwa vile nimebadili gari leo? Dr. Suzy aliuliza kwa sauti ya upole huku akitabasamu. Kiukweli upo vizuri sana kwa kubadilisha magari, na hii ndio maana kaka yangu Musa anaogopa kuwa na wewe kwa sababu ya ni matawi ya juu. Dada yake Musa alisema kwa utani. Hamna lolote, mapenzi wala hata sio pesa, ni maamuzi tu ya mtu kutoka ndani ya moyo wake. Nampenda sana kaka yako Musa, mwenyewe tu ndio anashindwa kujiamini. Dr. Suzy alisema huku akiwa anaufunga vizuri mlango wa gari yake. Haya mami, karibu sana ndani. Dada yake Musa alisema huku akimkaribisha ndani Dr. Suzy. Mara ghafla, katika muda huo huo, gari nyingine aina BMW yenye rangi nyeusi ikatokea na kusimama mbele ya nyumba hiyo ya dada yake Musa. Hapo sasa ikabidi Dr. Suzy na dada yake Musa wasitishe kuingia ndani na kuanza kuangalia ni nani huyu aliyekuja na gari hiyo. Milango ya gari hiyo ikafunguliwa na Zinduna pamoja na Mariam wakateremka kwenye gari hiyo wakifuatiwa na Brown yule mlinzi wa Mr. Mapesa. Dada yake Musa akauvuta mdomo wake baada ya kumwona Zinduna amekuja hapa. Lakini kwa upande wa Zinduna alishangaa sana kumwona Dr. Suzy yupo hapa. Huyu Dr. Suzy si ndio yule daktari aliyekuwa anamtibia mume wangu Musa kule hospitali? Sasa mbona yupo hapa? Zinduna alijiuliza peke yake moyoni mwake huku akimwangalia usoni Dr. Suzy. Lakini Dr. Suzy na yeye pia akamwangalia Zinduna alafu akauvuta mdomo wake kwa dharau na kumsonya Zinduna. Hiko kitendo kilimshangaza sana Zinduna pamoja na Mariam. Dada yake Musa akawakaribisha wageni hao kiunafiki. Wao jamani, wifi yangu Zinduna huyo, karibu sana. Dada yake Musa alisema, sina muda wa kuongea na wewe, nimekuja hapa kwa ajili ya kuonana na kaka yako Musa tu na sio kinyago mwingine yeyote. Zinduna alisema hivyo kwa sauti ya nyodo. Oh, kumbe umekuja kwa ajili ya kaka yangu Musa. Basi karibu ndani, yupo umemkuta. Dada yake Musa alisema na kuwakaribisha ndani. Zinduna wakati anaingia ndani ya nyumba hiyo hakuacha kumwangalia usoni Dr. Suzy na kubakia anajiuliza maswali mengi sana yaliyokosa majibu. Maana kwani alijua labda Dr. Suzy alikuja hapa kumwona mgonjwa na siyo vinginevyo. Basi baada ya kuingia ndani wote wakaweza kukaribishwa sebuleni kwenye makochi na mazungumzo yakapata kuanza. Haya jamani, naona leo asubuhi nyumba yetu imepata bahati ya kutembelewa na wageni. Dada yake Musa alisema huku akitabasamu. Zinduna akauvuta mdomo wake kwa dharau, halafu akasema, mimi nimekuja hapa kwa kitu kimoja tu, namtaka Musa na sio mtu mwingine. Zinduna alisema kwa sauti ya nyodo. Sawa, kama umekuja kumfuata Musa yupo umemkuta, wala hata usijali, ngoja niende chumbani kwake nikamuite. Dada yake Musa alisema huku akinyanyuka kwenye kochi na kuelekea hadi kwenye chumba alichokuwa Musa. Pale sebuleni alibakia Zinduna na Mariam pamoja na Brown bila ya kumsahau na Dr. Suzy. Kwa muda huo yule shemeji yake Musa alikuwa hayupo, ameenda kwenye kazi zake za utafutaji wa riziki kwa ajili ya hapo nyumbani.
Dada yake Musa baada ya kuingia hadi chumbani alipoamini Musa atakuwepo, lakini hakuweza kumkuta. Ha, huyu kaka Musa naye atakuwa ameenda wapi tena jamani? Hebu ngoja labda niende nikamwangalie uani, pengine labda yupo anapiga mswaki. Dada yake Musa alijisemea peke yake na kutoka chumbani humo, halafu akaenda hadi huko uani. Baada ya kufika uani, kwa bahati nzuri aliweza kumwona Musa akiwa anapiga mswaki pamoja na kunawa uso. Kumbe kaka upo huku, nimekuja hadi chumbani kukutafuta sijakuona. Dada yake Musa alisema. Ndiyo, nipo huku dada yangu, si unajua tena kumekucha. Ni kweli kabisa kaka yangu. Kwanza vipi habari za asubuhi na umeamkaje? Nashukuru Mungu nimeamka salama. Sasa kaka Musa, hapa kuna wageni huko sebuleni wamekuja. Musa alishtuka sana baada ya kusikia hivyo. Wageni tena? Ni akina nani hao? Musa aliuliza kwa sauti ya wasiwasi. Dada yake Musa akatabasamu alafu akasema, hata usishtuke kaka yangu, wageni hao ni wa kawaida tu. Amekuja Dr. Suzi, pia amekuja mke wako Zinduna na yule kahaba Mariam, pamoja na mlinzi wa yule mzee aliyekuchukulia mke wako Zinduna. Dada yake Musa alisema huku akiwa na tabasamu. Musa alinywea ghafla na kuwa mpole baada ya kusikia Zinduna amekuja hapo. Sasa jamani, huyu mwanamke amekuja kufuata nini tena hapa, na wakati ameshanikataa tena kwa kashfa na dharau? Ndio wewe ndio ukamsikilize kwanza, maana amekuja hapa anasema hataki kuongea na kinyago mwingine yeyote, anakutaka wewe tu. Dada yake Musa alisema. Musa akajifikiria kidogo. Sawa dada, nitakuja huko sebuleni kuonana naye. Ngoja kwanza nimalizie kunawa uso. Musa alisema kwa sauti ya upole. Baada ya hapo, dada yake Musa akaondoka zake na kurudi tena sebuleni. Musa akabakia na mawazo mengi sana ndani ya kichwa chake. Hivi huyu mke wangu Zinduna amekuja kufuata nini hapa? Au amekuja kunitukana tena kama alivyonitukana siku ile kwa sababu ya huu maskini wangu? Musa alijiuliza peke yake moyoni. Mwishowe akakata shauri na kuamua kuingia huko huko ndani ili akapate kujua nini kimemleta Zinduna. Musa baada ya kuingia ndani moja kwa moja kwanza akaingia chumbani kwake ambapo ndiyo analala hapa nyumbani kwa dada yake. Halafu akachukua nguo nzuri ya kuvaa, na baada ya hapo sasa ndio hivyo tena akatoka humo chumbani na halafu akaelekea hadi huko sebuleni huku moyo wake ukimdunda kwa kasi. Oh Mungu wangu, naomba unipe ujasiri pindi pale nitakapoiona sura ya mke wangu kipenzi Zinduna, mwanamke niliyempenda kutoka moyoni mwangu. Musa alijisemea peke yake wakati akielekea huko sebuleni. Baada ya kufika sebuleni, macho yake yakaweza kumwona Zinduna akiwa yupo ameketi kwenye kochi pamoja na rafiki yake Mariam. Pia aliweza kumwona yule mlinzi wa Mr. Mapesa aitwaye Brown naye yupo hapo. Musa akaweza kumwona na Dr. Suzi ambaye alikuwa amejawa na tabasamu la kupendeza usoni mwake mara baada ya kumwona Musa. Jamani, habari za asubuhi wapendwa. Musa alisalimia huku akiketi kwenye kochi dogo la peke yake. Wote wakaitikia salamu hiyo ya Musa, isipokuwa Zinduna peke yake ndiyo alinyamaza kimya. Musa alijisikia vibaya sana, lakini alijikaza kiume. Zinduna akamwangalia Musa kwa macho makali sana, halafu akasema, nimekuja kufuata talaka yangu, sitaki tena kuwa na mahusiano na wewe. Zinduna alisema kwa sauti ya hasira. Musa akatabasamu na halafu akaishia kusikitika kwa uchungu, halafu akasema, hayo ni maamuzi yako, umeamua wewe mwenyewe, kwa hiyo siwezi kukatalia kukupa talaka. Musa alisema kwa sauti ya upole mno. Ndio uitoe sasa hiyo talaka, maneno mengi yote hayo nini? Mariam aliingilia kati na kuuliza hivyo kwa shari. Musa akamgeukia Mariam na kumwangalia kwa hasira sana. Siongei na wewe binti, mbona una kiherehere sana? Kwanza nakuchukia sana wewe, Hapo ndio chanzo cha mke wangu Zinduna kunisaliti, Musa alisema kwa hasira sana. Mariam naye alilipuka kwa hasira. Kwanza jichukie wewe mwenyewe na umaskini wako, lofa mkubwa wewe, Mariam alisema kwa sauti ya dharau. Dada yake Musa akaingilia kati na kusema, jamani, basi natosha, matusi yote ya nini? Musa kaka yangu, hebu toa hiyo talaka na umpatie Zinduna tuondoe hizi kelele hapa. Dada yake Musa alisema, sawa dada, mimi nitaitoa hiyo talaka, lakini kwa nini sasa wananisema kwa maneno makali? Kama ni umaskini, mimi sikupenda kuwa hivi, Musa alisema kwa huzuni sana, huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Zinduna na Mariam walicheka sana baada ya kuona Musa analia. Hebu muone kwanza, eti mwanaume mzima analia. Hebu toa hapa hiyo talaka, watu tukale bata huko kwa Mr. Mapesa, Zinduna alisema kwa sauti ya nyodo akimwambia hivyo Musa. Dr. Suzi kwa muda huo wote alikuwa yupo kimya amenyamaza, huku moyoni mwake akimhurumia sana Musa kuona hivi anavyosimangwa kwa haya maneno ya kejeli. Lakini aliamua kunyamaza kimya, kwani alijua hata akiingilia hayamuhusu. Dada, naomba peni na karatasi haraka sana, niandike talaka. Dada yake Musa kwa haraka akaingia chumbani kwake na alafu akatoka na daftari kubwa la kuandika pamoja na peni, akamkabidhi kaka yake huyo Musa. Baada ya kupokea daftari hilo, Musa akachana karatasi tatu na alafu sasa moja kwa moja bila kupoteza muda ndiyo akaanza kuiandika maneno anayoyajua yeye mwenyewe ya kumwacha Zinduna rasmi kuwa si mke wake tena kwenye maisha yake hapa duniani. Nadhani hizo talaka ulizokuwa unahitaji ni hizi hapa, Musa alisema hivyo mara baada ya kumaliza kuandika. Zinduna akazipokea karatasi hizo alafu akasema, sasa sikia we mwanaume, mimi sio mke wako tena, na vile vitakataka vyote kule kwenye kile chumba tulichopanga na kuachia wewe uendelee na maisha yako ya kimaskini. Zinduna alisema hivyo kwa dharau. Musa alinyamaza kimya huku anamwangalia usoni Zinduna na kumuona kama vile ni mtu aliyepagawa. Baada ya hapo, Zinduna na Mariam pamoja na yule Brown wakanyanyuka kwenye makochi na kuondoka zao bila hata ya kumwaga mtu yeyote. Musa alihuzunika sana ndani ya moyo wake mpaka machozi yakawa yanamtiririka machoni mwake. Basi nyamaza kaka yangu, usilie. Wewe mwache tu aende zake, dunia itamfunza na atakuja kupigia magoti siku moja, dada yake Musa alisema huku akijaribu kumnyamazisha kaka yake huyo. Najua hayo dada, lakini moyo wangu unauma sana. Kumbuka Zinduna nilimpenda sana. Hata kama ulimpenda sana, lakini kaka, naomba utambue kila kitu chenye mwanzo basi ujue hakikosi mwisho wake, dada yake Musa alisema huku akimfariji kaka yake Musa. Halafu baada ya hapo dada yake Musa akamgeukia Dr. Suzi na halafu akamwambia, Dokta, nadhani mwenyewe umeona kila kitu kilichomtokea kaka yangu. Ndiyo, nimeona kila kitu, nampa pole sana kwa hayo mambo yaliyomkuta. Musa akajifuta machozi na halafu akanyanyuka kwenye kochi na kuelekea hadi chumbani na kumwacha dada yake akiwa pamoja na Dr. Suzi hapo sebuleni. Vipi tena, mbona amenyanyuka na kuondoka? Dr. Suzi aliuliza. Dada yake Musa akatabasamu alafu akasema, mwache kwanza, amechanganyikiwa kwa haya yaliyotokea. Naomba uniruhusu nimfuate huko chumbani, nataka nikaongee naye. Wala usijali, unaweza tu kumfuata huko chumbani. Baada ya hapo, Dr. Suzi naye akanyanyuka na kuelekea hadi huko chumbani alipoenda Musa. Bahati nzuri akaukuta mlango upo wazi umeegeshwa, haujafungwa kwa ndani. Hivyo Dr. Suzi akaufungua mlango huo na kuingia hadi ndani ya chumbani hicho na kumwona Musa akiwa amejilaza kitandani huku akiwa yupo na huzuni sana. Dr. Suzi akatabasamu Halafu akaufunga vizuri mlango huo na halafu akatabasamu na kuanza kumfuata Musa hapo hapo kitandani. Musa sasa alibakia ameduaa, anamwangalia Dr. Suzi jinsi hivyo anavyomfuata kitandani. Jamani mpendwa wangu, pole sana, Dr. Suzi alisema huku akiwa anamwangalia usoni Musa. Hata hivyo Musa hakusema neno lolote kwa muda huo, aliendelea tu kulia machozi. Naomba unyamaze kulia mpenzi, kwani ndio hivyo tayari ameshatokea. Sawa, nitanyamaza kulia, lakini kiukweli moyo wangu bado unaumia sana, kwani nilimpenda sana mke wangu Zinduna. Dr. Suzi moja kwa moja akaenda kuketi juu ya kitanda hicho ambacho alikuwa yupo Musa na halafu akasema, ni sawa, najua kama ni kweli mapenzi yanauma zaidi ni kwa yule mtu unayempenda, lakini kwa hatua hiyo ya kufikia kutoa talaka inabidi umsahau sasa. Musa akabakia anatingisha kichwa chake kukubaliana na haya maneno aliyosema Dr. Suzi. Kwa upande wa Dr. Suzi, moyoni mwake alijiona ni mjanja sana kwa kuona ameweza kufanikiwa kumtuliza Musa kwa wakati huo, lakini alijikuta anakosa kabisa ujasiri wa kumkumbushia Musa kuhusu yale mazungumzo ya kimapenzi ambayo aliwahi kumwambia hapo siku za nyuma, kwani aliogopa labda kwa wakati huu Musa anaweza kukasirika zaidi kwa jinsi alivyokuwa amechanganyikiwa na huyo mke wake Zinduna ambaye kwa muda mchache tu umepita amempa talaka. Da, sijui nitafanya nini jamani, maana nampenda sana huyo kijana, Dr. Suzi alijisemea peke yake moyoni mwake huku akiwa anamwangalia Musa usoni kwa macho ya mahaba. Musa wala hata hakuwa na habari kama anaangaliwa kwa mahaba na Dr. Suzi. Mara ghafla mlango wa humo chumbani ukafunguliwa na dada yake Musa akaweza kuingia humo chumbani na kusema, jamani, chai tayari nimeshaiandaa huko sebuleni, hivyo naomba twendeni pamoja, dada yake Musa alisema. Dr. Suzi kabidi amshike mkono Musa na kumnyanyua hapo kitandani na alafu akamwongoza kuelekea hadi sebuleni kwenda kunywa chai. Musa angalau alijisikia faraja sana. Upande mwingine nao, Zinduna baada ya kufanikiwa kuipata talaka yake kutoka kwa Musa, sasa alikuwa yupo ndani ya gari anarudi kule nyumbani kwa yule tajiri Mr. Mapesa. Zinduna licha ya kutoa yale maneno ya kashfa na dharau kwa mume wake wakati anadai talaka yake, lakini kiukweli moyoni mwake alikuwa na huzuni sana, kwani alijua kabisa kuwa amemkosea sana mume wake Musa ambaye ametoka kuachana naye muda mfupi uliopita. Vipi shosti, mbona unaonekana kama vile una mawazo sana? Kwani unawaza nini? Mariam aliuliza hivyo baada ya kumwona Zinduna yupo kimya. Zinduna akalazimisha tabasamu hafifu usoni mwake, halafu akasema, hata hamna kitu, siwazi kitu chochote, Zinduna alisema kwa sauti ndogo. Hawazi kitu chochote na wakati hapo na kuona kabisa una mawazo Zinduna, au bado unampenda sana yule mume wako fukara? Mariam aliuliza hivyo kwa sauti ya uchokozi. Zinduna akashusha pumzi ndefu. Ni muhimu sana kwangu kumpenda yule mwanaume, kwani ndiye amenifundisha mapenzi na hata ndiye aliyenileta hapa mjini mpaka Mr. Mapesa akaniona. Mariam akaubinua mdomo wake baada ya kusikia hivyo. Kwa hiyo sasa ndio unajutia kudai hiyo talaka? Hapana, sijutii sasa. Mambo ndio kama hivi yameshatokea, nitafanya nini? Na talaka niliyokuwa naidai tayari nimeshaipata, Zinduna alisema kwa sauti ya unyonge. Mariam akacheka kidogo. Usijali shoga yangu, huu sasa ndio wakati wetu wa kuyafurahia maisha, tusahau yote yaliyopita, Mariam alisema huku akitabasamu. Kwa muda huo Brown alikuwa yupo kimya, amenyamaza, anaendelea kuendesha gari hiyo ya kifahari kuelekea huko maeneo ya Mbezi Beach nyumbani kwa Mr. Mapesa. Zinduna alijikuta na tabasamu baada ya kumsikia Mariam amesema hivyo kuwa huu ni wakati wao wa kuyafurahia maisha na kusahau yote hayo yaliyopita.
Lakini kiukweli Zinduna moyoni mwake bado aliendelea kumfikiria sana Musa. Zaidi alikumbuka mapenzi aliyokuwa anapewa na kijana huyo wakati bado walipokuwa wanaishi wote pamoja huko kijijini, na hata baada ya kufika hapa mjini kabla hajaingia kwenye himaya ya Mr. Mapesa. Nitayakumbuka sana mapenzi aliyokuwa ananipa mume wangu Musa. Sidhani kama nitapata mwanaume tena atakayeweza kunifikisha kimahaba kama vile alivyokuwa ananifanyia mume wangu Musa. Zinduna alijisemea peke yake moyoni mwake. Safari ya kuelekea kwa Mr. Mapesa iliendelea humo ndani ya gari. Upande mwingine nao, kule maeneo ya Vingunguti, nyumbani kwa dada yake Musa. Musa baada ya kumaliza kunywa chai ambayo alikuwa anakunywa pamoja na dada yake na pia na Dr. Suzi. Sasa baada ya hapo Musa akaaga na kudai anaenda chumbani kidogo kupumzisha kichwa chake, maana alihisi kupagawa sana. Sawa, nenda kapumzike kaka yangu, lakini nakuomba sana upunguze mawazo. Sawa dada, nitajitahidi kupunguza hayo mawazo, Musa alisema, na alafu baada ya hapo akaenda zake chumbani. Pale sebuleni alibakia dada yake Musa na Dr. Suzi. Kwa upande wa Dr. Suzi, moyoni mwake alikuwa anatamani sana kama vile angekuwa karibu na Musa. Hivyo akaona hapa ndio kwa kutumia hii nafasi ya kuongea vizuri na huyu dada yake Musa. Inaonyesha kaka yako Musa bado anampenda sana mke wake. Yaani namshangaa sana huyu kaka yangu Musa. Bado anaendelea tu kumpenda yule mwanamke na wakati mwenzake hata ampendi tena. Dada yake Musa alisema huku akionyesha kuchukizwa na tabia ya kaka yake Musa kuendelea kumpenda Zinduna. Hapana, usiseme hivyo kuwa Zinduna ampendi Musa, lakini kiukweli Zinduna naye bado anampenda sana mume wake Musa. Tatizo kinachomchanganya ni hizo pesa anazopewa na Mr. Mapesa. Kama anapenda pesa basi na afuate hizo pesa. Mimi sitaki tena aendelee kuwa wifi yangu. Anamsumbua sana kaka yangu Musa. Dr. Suzi akaona ndio hapa hapa kwa kumchomekea maneno yake. Lakini sasa itakuwaje kuhusu mimi? Maana nampenda sana huyu kaka yako. Dr. Suzi alijidai kusema hivyo ili kumtega dada yake Musa aone atasemaje. Dada yake Musa akashusha pumzi ndefu na halafu akasema, kuhusu hilo wala hata usijali. Mimi nitahakikisha mpaka wewe ndio unakuwa wifi yangu kama ni kweli unampenda kaka yangu. Dr. Suzi baada ya kusikia hivyo akatabasamu. Yaani nampenda sana kaka yako Musa. Na nilikuwa naomba kama nitapata nafasi ya kuondoka naye ili nipate kuongea naye vizuri. Sidhani kama atakubali kuondoka na wewe, lakini ngoja niende chumbani kwake niongee naye. Dada yake Musa alisema huku akinyanyuka kwenye kochi na kutaka kuelekea hadi chumbani alipokuwa Musa. Dr. Suzi akamzuia kwanza na kusema, hebu ngoja kwanza, nataka uongee naye vizuri mpaka akubali kuondoka na mimi. Dr. Suzi alisema huku akiufungua mkoba wake na kutoa pesa kiasi cha shilingi 500,000 na kumpa dada yake Musa. Ha, mbona sasa unanipa pesa nyingi kama hizi? Dada yake Musa aliuliza kwa mshangao. Dr. Suzi akatabasamu na halafu akasema, nimekupa kwa ajili ya kwenda kumlegeza kaka yako ili akubali kuondoka na mimi kwenda nyumbani kwangu. Dr. Suzi alisema huku bado akiendelea kutabasamu. Dada yake Musa naye pia akatabasamu. Usijali kabisa kuhusu hilo, niachie mimi leo, kila kitu kitakuwa sawa. Dada yake Musa alisema huku akienda hadi chumbani alipokuwa Musa kwenda kumshawishi kaka yake huyo akubali kwenda na Dr. Suzi nyumbani kwake. Dr. Suzi akabakia sebuleni peke yake. Yaani kama nitabahatika leo kuondoka na Musa kwenda nyumbani kwangu, nitahakikisha anaziondoa hamu zangu zote za kimapenzi nilizokuwa nazo kwa miaka 3. Dr. Suzi alisema huku akitabasamu. Hisia kali za kimapenzi zilikuwa zimeshamzidia na ndiyo maana alikuwa anataka kuondoka na Musa ili akafanya naye mapenzi huko nyumbani kwake maeneo ya Kijitonyama. Musa baada ya kuingia chumbani Moja kwa moja akaenda kujilaza juu ya kitanda na kuanza kutafakari. Yaani hata siamini macho yangu. Hivi ni kweli Zinduna mke wangu amekuja kunidai talaka? Musa alijiuliza peke yake swali hilo na hakupata jibu asilani. Mimi najua kama mke wangu Zinduna bado ananipenda, lakini yule Mariam ndiye aliyemshawishi mpaka akanisaliti kwa yule Mr. Mapesa. Wakati akiwa bado anajiongelesha peke yake hapo kitandani, mara ghafla mlango wa humo chumbani ukafunguliwa na dada yake Musa akaingia. Musa aliweza kushtuka sana mara baada ya kumuona dadake huyo ameingia ghafla humo chumbani. Vipi tena dada, kuna usalama huko sebuleni ulipotoka? Dada yake Musa kwanza akatabasamu, halafu akaketi juu ya kochi dogo lililokuwa humo chumbani. Usalama upo kaka yangu, tena upo usalama wa kutosha, dada yake Musa alisema huku akitabasamu. Musa akashusha pumzi ndefu na halafu akauliza, sawa dada, je, vipi Dr. Suzy ameondoka? Hapo dada yake Musa kwanza akacheka kidogo. Dr. Suzy bado yupo, hajaondoka, na nina maongezi muhimu sana na wewe hapa kuhusu huyo Dr. Suzy. Dada yake Musa alisema huku akimwangalia usoni Musa. Musa akashtuka sana baada ya kusikia hivyo. Vipi tena dada, ni maongezi gani hayo? Hakuna sababu ya wewe kuwa na wasiwasi. Haya ni mambo madogo tu ninayotaka kuongea na wewe kuhusu Dr. Suzy. Dada yake Musa alisema na kuzidi kumpa wakati mgumu Musa. Ikabidi kwanza Musa atulie kimya na amsikilize dada yake huyo kwa umakini, anataka kuongea kitu gani na yeye. Dada yake Musa akatabasamu, halafu akaendelea kusema, unaziona hizi pesa hapa nilizozishika mkononi mwangu? Dada yake Musa aliuliza huku akimwonyesha Musa kibunda cha pesa alichopewa na Dr. Suzy. Musa akakubali kwa ishara ya kutingisha kichwa chake. Dada yake Musa akaendelea kusema, hizi pesa ni shilingi 500,000 na nimepewa na Dr. Suzy kwa kazi maalum ya kukulegeza wewe na hiyo misimamo yako ya kipuuzi. Dada yake Musa aliamua kusema ukweli bila hata ya kupepesa macho. Kwa hakika Musa alijikuta anapigwa na butwa. Vipi tena dada, unajua bado sijakuelewa hapo unamaanisha nini? Utanielewa tu kaka yangu, wala usijali. Jambo la kwanza ni hivi, sitaki kupoteza muda. Dr. Suzy kwa kifupi tu anataka kuondoka na wewe kwenda nyumbani kwake. Dada yake Musa alizidi kufunguka. Musa macho ya mshtuko yalimtoka. We dada, vipi? Huyo Dr. Suzy anataka kuondoka na mimi kwenda naye huko nyumbani kwake, akanifanya nini? Dada yake Musa akacheka, halafu akasema, hebu nisikilize kaka yangu, tena naomba unisikilize kwa umakini wa hali ya juu sana. Wewe ni mtoto wa kiume na hutakiwi kuwa na wasiwasi. Hapana dada, hata bado sijaelewa hapa. Yaani umepewa pesa na huyo Dr. Suzy ili unishawishi mimi nimkubalie kwenda nayo nyumbani kwake? Dada yake Musa akauvuta mdomo wake kwa mapozi, halafu sasa akasema, usitake kunitia aibu kaka yangu. Kama ulikuwa haujui, huu sasa ndio wakati wako wa kuondoa mawazo yako kuhusu wewe kuachana na mke wako Zinduna. Dr. Suzy yupo kwa ajili yako na anakupenda sana tena sana, na ni msichana mrembo na mwenye pesa zake hapa mjini. Sasa nakushangaa kaka yangu, wewe bado unamwaza yule changudoa Zinduna aliyekuja hapo kukuomba talaka kwa kudhalilisha. Dada yake Musa alisema kwa kirefu zaidi. Musa alijikuta anakosa kabisa kitu cha kuongea hapa ili kupingana na maneno ya dada yake huyo. Dada yake Musa akaendelea, yaani kaka yangu, nakwambia ukweli kabisa, ukimkubalia Dr. Suzy maisha yako yatabadilika sana, na hata huyo malaya Zinduna aliyekusaliti kwa kashifa na dharau atakuheshimu. Dada yake Musa alisema kwa sauti ya msisitizo. Musa alishusha pumzi ndefu. Kwa hiyo dada, naomba kwanza kuuliza, huyo Dr. Suzy anataka kuondoka na mimi kwenda naye huko nyumbani kwake kufanya nini? Dada yake Musa akatabasamu alafu akasema, Mwenyewe ameniambia anataka kuongea na wewe kwa kirefu zaidi. Sasa kama kuna mambo mengine mimi hayo siyajui. Dada yake Musa alisema huku akimwangalia usoni. Musa akajifikiria kidogo alafu akasema, hebu naomba uende ukaniletea lile begi langu pale. Dada yake Musa akaenda kuchukua begi la nguo la kaka yake na kumletea. Musa akalipokea begi hilo na kulifungua, alafu akatoa mabunda matatu ya pesa na kumuonyesha dada yake. Dada, hizi pesa hapa ni shilingi milioni 3. Alinipatia Dr. Suzy siku ile ambayo alinirudisha kutoka hospitali. Dada yake Musa macho yalimtoka kwa mshangao baada ya kuona pesa nyingi kiasi hicho. We, hizo pesa zote amekupa Dr. Suzy? Dada yake Musa aliuliza. Musa akatabasamu. Ndiyo, alinipa na sio pesa tu peke yake. Pia alinipa na hii simu ya kisasa niitumie. Musa alisema huku pia akimwonyesha dada yake huyo ile simu ya kisasa aina ya smartphone ambayo alipewa na Dr. Suzy siku ile ambayo alirudishwa nyumbani kutokea hospitali. Dada yake Musa alichoka kabisa baada ya kuona hivyo. Sasa dada, naomba hizi pesa pamoja na hii simu unitunzie. Acha mimi niende huko nyumbani kwa Dr. Suzy nikamsikilize. Anataka kuongea kitu gani na mimi? Musa alisema huku akiwa anamkabidhi dada yake huyo pesa hizo pamoja na simu aliyopewa na Dr. Suzy. Dada yake Musa akazipokea pesa hizo pamoja na simu, halafu baada ya hapo akaenda kuzihifadhi chumbani kwake na kumwacha Musa akijiandaa kwenda huko nyumbani kwa Dr. Suzy. Upande mwingine nao kule nyumbani kwa Mr. Mapesa maeneo ya Mbezi Beach, Zinduna na Mariam pamoja na Brown yule mlinzi wa Mr. Mapesa waliweza kufika kwenye mjengo huo wa kifahari wakitokea kule Vingunguti nyumbani kwa dada yake Musa kudai talaka. Mr. Mapesa alikuwa ameketi juu ya kiti chake kwenye bustani nzuri ya maua kwenye jumba hilo. Baada ya kuiona gari hiyo iliyowapakia Zinduna na Mariam, ikabidi Mr. Mapesa anyanyuke juu ya kiti chake na kwenda kuisogelea gari hiyo karibu, huku akiwa amebeba glasi kubwa ya pombe kali aliyokuwa anainywa kwa wakati huo. Wow, Zinduna bebi wangu, nina imani umefanikiwa kupata kile ulichokifuata kwa yule mpuuzi. Mr. Mapesa alimuuliza Zinduna mara tu baada ya msichana huyo kuwa ameteremka kutoka kwenye gari. Ndiyo mpenzi wangu, nimefanikiwa kupata hii hapa, Zinduna alisema huku akimkabidhi Mr. Mapesa zile karatasi ambazo ni talaka alizopewa na Musa. Kwa haraka sana Mr. Mapesa akaanza kuzisoma hizo karatasi, na baada ya kumaliza kusoma Mr. Mapesa akatabasamu sana. Yes, haya ndio mambo niliyokuwa nayataka mimi. Sasa ni wakati wetu wa kuyafurahia maisha na mapenzi yetu bila kizuizi chochote, Mr. Mapesa alisema kwa furaha huku akimkumbatia Zinduna na kumwagia mabusu motomoto ya kimahaba. Zinduna aliweza kufurahi sana baada ya kukumbatiwa na Mr. Mapesa. Baada ya hapo, Mr. Mapesa akamwomba Zinduna na Mariam waingie ndani, kwani alikuwa na mazungumzo kidogo na yule mlinzi wake. Kweli Zinduna na Mariam wakaweza kuingia hadi ndani ya mjengo huo na kuwaacha Mr. Mapesa pamoja na Brown hapo nje. Safi, safi sana kijana wangu. Mambo yetu yameenda kama vile tulivyopanga, Mr. Mapesa alisema huku akimwambia hivyo Brown. Ndiyo bosi wangu, mambo yetu yameenda kama vile tulivyopanga. Sasa hapa kilichobaki ni kumpora Zinduna zile pesa zote nilizowahi kumpa hapo mwanzoni, Mr. Mapesa alisema huku akitabasamu. Hilo ni wazo zuri sana bosi wangu. Unajua huyu mwanamke hatakiwi kabisa kubaki na pesa, kwani kama akiwa na zile pesa ataonyesha jeuri hapa, dawa ni kumpora. Brown alisema hivyo akimuunga mkono bosi wake. Safi sana kijana wangu. Sasa mimi ngoja kwanza nimfuate huko ndani. Kabla sijampora zile pesa, kwanza nilale naye, halafu baada ya hapo ndio nitazichukua pesa zangu zote nilizowahi kumpa.
Mr. Mapesa alisema huku akiingia ndani ya mjengo wake huo, huku kwa nyuma yake akifuatiwa na Brown. Upande mwingine nao Dr. Suzi kweli alifanikiwa kuondoka na Musa kutokea kule nyumbani kwa dada yake Musa maeneo ya Vingunguti. Na sasa alikuwa na kijana huyo ndani ya gari yake hiyo ya kifahari aina ya Toyota Lexus, wakielekea nyumbani kwa Dr. Suzi huko maeneo ya Kijitonyama. Vipi tena mpenzi wangu, mbona kama vile nakuona una wasiwasi sana? Dr. Suzi alimuuliza hivyo Musa wakati wakiwa wapo ndani ya gari hiyo. Hapana, mimi sina wasiwasi kabisa, lakini nilikuwa naomba kujua hivi huko nyumbani kwako unaishi na nani? Dr. Suzi akacheka kidogo. Mimi nyumbani kwangu naishi peke yangu, labda tu na mlinzi wangu mmoja anayelinda hapo nyumbani kwangu. Dr. Suzi alisema huku akiwa anaendesha gari yake hiyo kwa umakini. Musa akabakia kimya na tafakari. Kwa upande wa Dr. Suzi hakuweza kuamini kabisa kama ameweza kuondoka na Musa kwenda naye huko nyumbani kwake. Kweli pesa ndio kila kitu kwenye maisha yetu sisi binadamu. Yaani yule dada yake nimempa pesa na ameweza kumshawishi huyu kaka yake mpaka naondoka naye. Dr. Suzi alijisemea moyoni mwake huku akimwangalia Musa kwa macho ya chini chini ya kuibia. Baada ya mwendo wa masaa kadhaa, hatimaye Dr. Suzi akaweza kufika hadi maeneo ya nyumbani kwake huko Kijitonyama na kuisimamisha gari yake hiyo mbele ya geti kubwa la hapo kwenye nyumba yake ya kifahari. Mlinzi wake ambaye alikuwa ni mzee mmoja mwenye umri wa makamo akafungua geti hilo na Dr. Suzi akapata kuliingiza gari yake ndani ya uzio huo mkubwa uliowekewa na zile nyaya za umeme kwa ajili ya kuzuia wezi wasiruke ukuta wa nyumba hiyo kuingia ndani. Baada ya Dr. Suzi kuiegesha vizuri gari yake, kwanza akateremka yeye na alafu akaja kumfungulia mlango wa gari Musa. Karibu sana mpenzi wangu, hapa ndio nyumbani kwangu, hivyo na wewe pia jisikie kama vile upo nyumbani, Dr. Suzi alisema huku akitabasamu, na alafu akaifunga vizuri milango ya gari hiyo na kuanza kumwongoza Musa kuingia ndani ya nyumba hiyo ya kifahari. Musa hakuacha kushangaa mazingira ya kuvutia hapa nyumbani kwa Dr. Suzi. Ina maana huyu msichana ndio anamiliki nyumba nzuri kama hii? Pia aliweza kuyaona magari mengi ya kifahari sana yapatao manne, yote yakiwa ni mapya kabisa, yakiwa yameegeshwa uwani hapo nyumbani kwa Dr. Suzi. Musa alishangaa sana. Baada ya kuingia ndani ya mjengo huo, sasa Musa ndio alichoka kabisa. Baada ya kutokezea sebleni, ambapo hapo ndipo palikuwa pamepambwa kwa fenicha za gharama kubwa sana na za kisasa, huku kukiwa na mapambo ya kuvutia sana. Karibu sana mpenzi wangu, jisikie kuwa na amani moyoni mwako, Dr. Suzi alisema huku akimketisha Musa kwenye kochi kubwa la gharama sana. Musa alibakia kimya ameduaa, ni kama vile mtu aliyepigwa na bumbuwazi, yaani hakuamini kabisa kama Dr. Suzi ndiyo anamiliki kila kitu alichokiona kwenye mjengo huo wa kifahari na wa kisasa. Sasa mpendwa, naomba nikuache mara moja hapa sebleni, naingia chumbani kubadilisha nguo, halafu nitakuletea kinywaji kupoza koo na baadaye nitaandaa chakula, Dr. Suzi alisema huku akitabasamu. Oh, sawa, hakuna shida kabisa, Musa alisema kwa sauti ya kubabaika, maana alijikuta anakosa tena ujasiri mbele ya Dr. Suzi. Baada ya hapo, Dr. Suzi akaingia ndani ya chumba chake ambacho ndipo anacholala. Wow, yani hata siamini jamani. Hivi ni kweli kabisa Musa leo yupo ndani ya nyumba yangu? Dr. Suzi alijiuliza peke yake huku mikono yake akiwa amejishika kiunoni mwake. Halafu baada ya hapo akaweka mkoba wake kitandani na kuelekea hadi kwenye kabati lake la nguo na kuanza kujiangalia vizuri mwili wake kwenye kioo cha kabati lake hilo.
Leo sikubali, nitahakikisha Musa ananipa ile raha ambayo niliikosa kwa muda mrefu sana kwenye maisha yangu. Dr. Suzy alijisemea peke yake huku akiwa na tabasamu. Halafu tena baada ya hapo akachukua taulo jeupe na safi akalivaa mwilini mwake. Kwa ufupi wa taulo hilo ukapelekea mapaja yake manene yenye mvuto yapate kuonekana vyema. Dr. Suzy hilo wala hata kujali, akafungua mlango wa humo chumbani kwake na kutoka akaanza kuelekea kule sebuleni ambapo ndiyo alikuwepo kijana Musa. Lakini kwa hii taulo nilovaa akiniona atajisikia au atahisi labda mimi namtega? Dr. Suzy alijiuliza peke yake. Kabla hajatokezea sebuleni kwa muda huo alikuwa yupo kwenye korido. Hapo hapo akaanza kujiangalia vizuri na kugundua kweli hilo taulo lake alilovaa lilikuwa ni fupi mno na liliacha wazi mapaja yake manene yenye mvuto. Ha, potelea mbali, atajua mwenyewe, mimi ndio nimeshavaa hivyo. Dr. Suzy alijisemea moyoni mwake, halafu akaenda hadi sebuleni huku akijisikia aibu sana moyoni mwake. Musa akiwa bado yupo pale sebuleni alishtuka sana baada ya kumwona Dr. Suzy amevaa taulo hilo fupi, lakini hata hivyo alitulia kimya. Oh, pole sana mpendwa wangu, vipi umejisikia mpweke kubakia peke yako? Dr. Suzy alimuuliza hivyo Musa huku akienda kuiwasha TV kubwa na ya kisasa iliyokuwepo sebuleni hapo. Hapana, wala usijali, ni kawaida tu, Musa alisema huku akiwa amejinamia chini uso wake na kukwepesha macho yake kumwangalia Dr. Suzy. Hata hivyo na Dr. Suzy naye mpaka hapo alikuwa ameshajua kuwa tayari Musa ameshapagawa na huu mwili wake. Baada ya kuiwasha TV hiyo, Dr. Suzy akaenda hadi kwenye jokofu lake ambalo anahifadhi vinywaji na kuchukua boksi moja la juisi na kuja nalo mpaka alipokuwa ameketi Musa na kuliweka juu ya meza ndogo ya kioo. Halafu tena baada ya hapo akaenda hadi kabatini na kuchukua glasi mbili kubwa na kuziweka mezani hapo na kuimiminia juisi hiyo kwenye glasi hizo. Karibu sana mpendwa wangu, jisikie kuwa na amani moyoni mwako, Dr. Suzy alisema huku akitabasamu na kumkaribisha juisi hiyo Musa. Asante sana, nashukuru sana dokta kwa ukarimu wako, Musa alisema kwa sauti ya upole. Baada ya hapo Dr. Suzy naye akaketi juu ya kochi alilokuwa ameketi Musa. Wakati anaketi kwenye kochi hilo, mapaja yake yakapata kuonekana vyema kwa sababu ya taulo alilovaa kupanda kwa juu kutokana na ufupi wa taulo hilo. Musa mwili wake ulisisimka baada ya kuaona mapaja hayo ya Dr. Suzy. Dr. Suzy akaishia tu kutabasamu, maana alishajua tayari ameshafanikiwa kumweka sawa Musa kisaikolojia. Hebu niambie mpenzi wangu, unapoonaje hapa nyumbani kwangu? Musa akapiga funda moja la juisi mdomoni mwake, halafu sasa akaiweka juu ya meza glasi na kusema, kiukweli ni pazuri sana, panapendeza na pia panavutia. Lakini hata hivyo bado najiuliza, ni kweli unaishi peke yako humu ndani? Dr. Suzy akacheka. Ndiyo, mimi hapa naishi peke yangu, labda na yule mlinzi pale nje uliyemuona, Dr. Suzy alisema huku na yeye pia akinywa juisi kwenye glasi. Musa akajifikiria kidogo. Lakini hauogopi kuishi peke yako humu ndani? Sasa nitafanya nini jamani? Napenda sana kuishi na mtu, lakini nina bahati mbaya sana, Dr. Suzy alisema kwa sauti ya unyonge. Musa alishtuka sana baada ya kumsikia Dr. Suzy amesema hivyo. Kwa nini sasa unasema wewe una bahati mbaya? Napenda sana niishi na mtu humu ndani, lakini huyo ninayempenda na kutaka niishi naye hanitaki, Dr. Suzy alisema hivyo huku akimwangalia usoni Musa kwa macho ya mahaba. Musa akajikuta anapigwa na butwaa, hakuamini kabisa kama Dr. Suzy hapa amempa fumbo la kufumbua mwenyewe. Ni nani huyo mtu unayempenda alafu tena yeye hakutaki? Dr. Suzy akatabasamu na alafu akajiweka vyema hapo kwenye kochi na kusema, Musa, ni mara ngapi lakini nimekuambia nakupenda, mpaka nafikia hatua ya kusema mbele ya dada yako na yule shemeji yako, lakini wewe wala hata haujali huu upendo wangu kwako. Dr. Suzy alisema kwa sauti ya hisia kali, huku bado akimwangalia usoni Musa kwa macho ya mahaba. Musa alibakia kimya ameduaa, hakujua hata aseme nini kwa wakati huu. Dr. Suzy baada ya kumwona Musa yupo kimya hapo sasa, ndiyo akaweza kujisogeza karibu yake hapo kwenye kochi, na alafu kwa sauti ndogo sana na ya kutokea puani akasema, Musa, nakupenda sana, naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako, naahidi nitakupenda siku zote za maisha yangu. Dr. Suzy alisema kwa sauti ndogo na ya kutia huruma. Musa alishusha pumzi ndefu. Sawa, nimekuelewa dokta, lakini unajua ni jinsi gani sasa hivi nipo kwenye haya maumivu makali ya kuachana na mke wangu Zinduna. Tena ni mwanamke ambaye nilimpenda kwenye haya maisha yangu. Ndiyo, haya yote mimi najua, lakini naomba utambue kitu kimoja, kuwa kila kitu Mungu ndiye anapanga kwenye haya maisha. Ndiyo, nafahamu kabisa kuwa Mungu ndiye anapanga kila kitu juu ya maisha yetu sisi binadamu. Okay, nafurahi sana kusikia hivyo. Basi ndio hivyo, hata mimi na wewe haujui Mungu ametupangia nini kwenye maisha yetu. Kama ni hayo maumivu ya mapenzi, hata mimi pia nimepitia, tena kwa muda wa miaka 3 nimeishi bila ya kuwa na mpenzi na kujihusisha kabisa na hayo mambo. Dr. Suzy alisema huku akiwa anamwangalia usoni Musa. Du, miaka 3 umeishi bila mpenzi na kujihusisha na mapenzi? Dr. Suzy akashusha pumzi ndefu alafu akasema, tena sio kukaa tu bila kufanya mapenzi. Hata hilo neno lenyewe mapenzi sikutaka kabisa kulisikia kwenye maisha yangu. Mwanaume niliyempenda kutoka moyoni mwangu akaja kunisaliti kwa rafiki yangu tena wa karibu sana, wakati mimi nilipokuwa masomoni nchini Canada nikisomea udaktari. Dr. Suzy alisema kwa sauti ya huzuni. Musa alibakia kimya na msikiliza dokta hivyo anavyoongea. Ndio hivyo tena, baada ya mimi kurudi hapa Tanzania na kumkuta huyo mpenzi wangu amemuoa rafiki yangu, nikaamua kupumzika na hayo mambo ya mapenzi. Lakini sasa moyo wangu umekuchagua wewe hapo Musa, nakupenda sana. Dr. Suzy alisema huku akitabasamu. Musa akajikuta na bakia kimya amepigwa na butwa. Dr. Suzy na Musa sasa wote wawili wakabakia wanaangaliana hapo kwenye kochi kama vile ndio kwanza wanaonana. Upande mwingine nao kule nyumbani kwa Mr. Mapesa, maeneo ya Mbezi Beach, Mr. Mapesa na mlinzi wake Brown baada ya kuingia ndani ya mjengo huo, wakiwa wanatokea kule nje kwenye bustani nzuri ya maua. Baada ya kuingia ndani moja kwa moja, walimkuta Zinduna na Mariam wakiwa sebuleni wameketi kwenye kochi kubwa wanaangalia TV. Zinduna bebi wangu, nakuomba uje chumbani mara moja, Mr. Mapesa alisema huku akielekea chumbani kwake. Zinduna hakusema neno lolote, akanyanyuka hapo kwenye kochi na kuanza kuelekea chumbani huko alipoenda Mr. Mapesa. Pale sebuleni alibakia Mariam pamoja na Brown ambao nao pia ni wapenzi. Baada ya kufika huko chumbani, Zinduna akaweza kumwona Mr. Mapesa akiwa ameketi juu ya kitanda. Wao Zinduna bebi wangu, njoo basi unipe joto lako mami, Mr. Mapesa alisema huku akimwangalia Zinduna kwa macho ya matamanio. Zinduna taratibu akaanza kusogea hadi pale kitandani kwa Mr. Mapesa. Vipi tena bebi, mbona kama vile nakuona hauna raha? Nini tena tatizo mpenzi wangu? Mr. Mapesa alimuuliza Zinduna huku akimchezea nywele zake ndefu. Hamna mpenzi wangu, mbona nipo sawa tu, Zinduna alisema huku akiwa na tabasamu. Sipendi nikuone ukiwa na mawazo my love. Huu sasa ndio wakati wetu wa kuyafurahia maisha na mapenzi yetu. Usimfikirie tena yule mume wako fukara asiyekuwa na kitu, Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya majivuno. Zinduna akaishia tu kutabasamu usoni mwake na kupelekea sura yake nzuri na ya kuvutia ionekane vyema hapa mbele ya Mr. Mapesa. Nyumbani kwa Dr. Suzy kule maeneo ya Kijitonyama, mambo yalikuwa moto. Dr. Suzy na Musa bado waliendelea kuangaliana usoni Kama vile ndo kwanza leo wanaonana. Vipi tena Dr. Suzy, mbona niangalia hivyo? Musa aliuliza hivyo huku akiona aibu sana. Na wewe mbona pia unaniangalia mimi? Musa akaishia tu kucheka. Dr. Suzy akajiuma midomo yake minene mizuri huku akimwangalia usoni Musa kwa macho ya mahaba mazito ambayo tayari alikuwa ameshalegea. Musa akajikuta mwili wake umesisimka baada ya kuona naangaliwa hivyo na Dr. Suzy. Hapo tena Dr. Suzy naye akaona hapa ngoja ajiongeze kwa kijana Musa. Moja kwa moja akajisogeza karibu zaidi ya kijana huyo na kuupeleka mdomo wake hadi kwenye mdomo wa Musa. Cha ajabu Musa hakuweza kukataa kabisa, ambapo alimpokea vyema Dr. Suzy na kuanza kumpatia ushirikiano ule wa kimapenzi unaotakiwa. Dr. Suzy sasa baada ya kuona hivyo ndiyo akazidi kujiachia kwa Musa. Bebi, nakupenda sana, naomba uniambie unanipenda na mimi? Dr. Suzy aliuliza kwa sauti ya mahaba. Nakupenda pia mpenzi wangu, Musa alisema kwa sauti yake nzito ambayo tayari imeshazidiwa na mahaba. Mambo ndio hayo yameanza. Sijui nini kitatokea. Hata mimi pia sifahamu. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri inayojulikana kwa jina la Nisamehe. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Athman J. Inapatikana kwenye YouTube channel inayoitwa Mudhihili Story Production. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho, TheParrotSound. Asante.